Dar es Salaam Derby. Itakuwaje sasa?
Nakupa salamu, nakupa salamu popote pale ulipo. Wanatangulia Azam Football Club. Young Africans wao wanasema Yanga, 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 mbele kwa mbele. Bao la livu nyingine kabisa, bao la kigaidi. Nice striking, amebaki ana cha kufanya, wana level scoreboard. Imepenya ndani kwa MK40. Wanaoanza kushangilia ni wana lambalamba Azam Football Club. Ice cream chuchu chuma winguni. Mayele toze toze, lazima tuwafanye kitu.
Dar es Salaam Derby, Yanga Azam. Kiasili Yanga Sports Club na Azam FC sio wapinzani wa jadi.
Mudathir! Yanga wanavuliwa ubingwa.
Wapinzani wa jadi wa Yanga ni Simba, na Azam FC kama timu mpya haijapata kuwa na mpinzani wa asili, japo kuna wakati ulizuka upinzani wa Mbagala Market ambao baadaye wakafahamika kama Africa Lyon. Mwanzoni Azam FC na Yanga hawakuwa na hata chembe ya upinzani, na ndio maana Yanga walinusuru Azam FC kushuka daraja katika msimu wake wa kwanza wa ligi kuu. Azam FC walipanda daraja na kuwakuta Yanga na Simba wakiwa katika vita zao kuu mbili. Kwanza ilikuwa ni vita ya utani wa jadi na pili ilikuwa ni vita ya kuwania ubingwa wa Tanzania.
Cross nzuri, oh, yes! Yes!
Lakini kupotea kwa Simba Sports Club kwenye mbio za ubingwa kati ya mwaka 2012 mpaka 2017 kukaipa Azam FC nafasi ya kupambana na Yanga kwenye vita ya kuwania ubingwa wa ligi kuu katika kipindi cha mwaka 2013 na 14. Hii ikafanya vita ya Yanga kuwania ubingwa kuhamia kwa Azam FC na Simba ikabaki kuwa mtani wa jadi wa Yanga, sio tena mpinzani mkuu wa ubingwa. Mechi ya Yanga na Azam ikawa ni ya kibabe na yenye upinzani mkubwa kimbinu na kiufundi.
Bao la livu nyingine kabisa linafungwa na hili Nado.
Lakini zaidi ya vita vya uwanjani, mechi ya Azam FC na Yanga ina sababu nyingine zilizochagiza upinzani mkubwa uliopo hivi sasa. Familia ya Said Salim Bakhresa ambayo inamiliki Azam FC ina mchango mkubwa sana katika upinzani wa klabu hiyo na Yanga. Inasemekana mzee Bakhresa alishawahi kuifadhili klabu ya Pan Africa ambayo timu hiyo nayo ilikuwa ni chimbuko la Yanga.
Wako wengi wanaamini kwamba Yanga Pan Afrika imetokana na Yanga, lakini Pan Afrika ilikuwa na safari ndefu mpaka kuwa Pan Afrika. Umeona bana? Kwa hiyo si kweli kwamba Pani ilitokana na Yanga, ila kuwepo kwake Pani kulitokana na vurugu au mgogoro mkubwa uliotokea Yanga. Lakini ukaribu unakuja kwa Simba Sports Club. Ilianzishwaje Simba Sports Club? Yanga ilianzishwa mwaka 1935. Ilipofikia mwaka 1936, historia zinasema wanachama wa Yanga wenye asili ya Kiarabu wakaamua kujiengua na kwenda kuanzisha timu ya Sunderland ambayo hivi sasa inaitwa Simba Sports Club. Kwa nini imeitwa Simba Sports Club? Lilitoka agizo kutoka serikalini kwamba timu zote zinazocheza ligi ambazo zimepata usajili kwa msajili wa vyama vya michezo basi zisitumie majina ya kigeni. Kwa hiyo Sunderland ilikuwa mojawapo, ikabadilisha jina na kujiita Simba. Kulikuwa na timu Ilala maarufu tu inajulikana kwa jina la Ashanti, ilikuwa inaitwa Liverpool. Sasa kwa sababu hizo zilikuwa miongoni mwa timu zilizosajiliwa, ndio zikajikuta zimebadilisha majina. Kwa hiyo ukichukulia undugu, mimi nafikiri Simba ndo wako karibu zaidi na Yanga kuliko Pan Afrika kuwa karibu na Yanga. Lakini kwa sababu watu wamezoea, basi kusema hivyo tunakubaliana nayo na hayo.
Kwenye soka, yoyote anayeshiriki ama kuwa na uhusiano na timu inayotokana na chimbuko la timu kongwe kama ilivyo kwa Pan Africa na Yanga, Kuna vimelea vya upinzani ndani yake, na hasa hasa ukizingatia pia mzee Bakhresa pia aliwahi kuwa mfadhili na mhasibu katika klabu ya Simba. Kwanza kwenye ligi kuu, msimu uliokosa mafanikio kiasi cha kunusuru kushuka daraja, Azam FC waliamua kuvunja benki na kuanza kukusanya wachezaji wenye majina makubwa. Walianza kupiga hodi Jangwani, makao makuu ya Yanga, na kumuulizia nyota wao Mrisho Alpha Ngasa. Yanga wakati huo walikuwa na utamaduni wa kuwazuia wachezaji wake wanaotakiwa na timu nyingine hata nje ya nchi kutokwenda, kitu ambacho wenyewe walikiita ni fahari ya Jangwani. Na hata Azam FC walipokuja kumuulizia Mrisho Ngasa, Yanga wakachefukwa moyo na kwa hasira wakataja dau kubwa la shilingi milioni 58 wakati huo, wakidhani watawatisha Azam FC. Lakini Azam FC hawakusita, wakaingia mfukoni na kutoa pesa hizo na kumng'oa Ngasa Jangwani. Tukio hili liliwaumiza sana Yanga, hasa ikizingatiwa kuwa walikuwa hawajawahi kuondokewa na nyota wao kipenzi kwa kuzidiwa ujanja kwa mapesa tokea alipoondoka Edibily Jonas Lunyamila kwenda Malindi ya Zanzibar mwaka 1995. Hii ilikuwa ni mechi iliyogubikwa na matukio yaliyozusha utata na kushuhudia kiungo wa Yanga Haruna Niyonzima na mlinzi Nadir Haroub Cannavaro wakionyeshwa kadi nyekundu. Cannavaro alipata hasira na kumpiga mwamuzi Israel Nkongo, huku mashabiki wa Yanga wakivunja viti vya uwanja mkuu wa taifa na kurusha makopo ya maji huku na huko. Polisi waliingilia kati na kulipua mabomu ya machozi. Yanga waliitumu Azam kwa kumuhonga mwamuzi. Msimu wa Yanga ambao ulikuwa umeanza vizuri uliharibikia hapo na kuwachanganya mashabiki, wachezaji mpaka viongozi. Kwenye mechi dhidi ya Coastal Union, Yanga waliweweseka na kushindwa kutafsiri sheria kiasi cha kumchezesha Cannavaro aliyekuwa amefungiwa kutokana na kumpiga refa kwenye mechi dhidi ya Azam FC. Kosa hilo lilipelekea timu hiyo kupokwa pointi 3 licha ya kushinda mechi ile. Mwisho wa msimu, Yanga walimaliza kwenye nafasi ya 3 nyuma ya Azam FC na kukosa kushiriki mashindano ya kimataifa. Mbaya zaidi, walikamilisha msimu kwa kufungwa mabao 5-0 na mahasimu wao wakubwa Simba Sports Club. Ilikuwa Julai 26 mwaka 2012 kwenye mechi ya nusu fainali ya Kombe la Kagame kati ya Azam FC na AS Vita Club ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ngasa ambaye alionekana kutofurahia maisha yake katika klabu yake ya Azam FC aliingia kipindi cha pili wakati Azam ikiwa nyuma kwa goli 1-0, akitengeneza bao la kusawazisha na kufunga la ushindi na kwenda kushangilia upande wa mashabiki wa Yanga. Mpira ulipoisha, mashabiki hao walimpatia Ngasa jezi ya klabu yao na yeye akaibusu. Kabla ya mechi hiyo kulikuwa na fununu kwamba Ngasa hataki kuendelea kuitumikia Azam FC na anataka kurudi Yanga. Moja ya sababu zilizotajwa ni kupoteza namba kwa raia wa Ivory Coast, wakati huo Kipre Cheche. Kitendo cha Ngasa kuibusu beji ya Yanga kiliwakera sana viongozi wa klabu yake ya Azam FC. Kulikuwa na taarifa kwamba uongozi wa Azam FC uliamuru kocha wao Stuart Hall kutompanga tena Ngasa mpaka mkataba wake utakapomalizika au timu nyingine imnunue. Stuart Hall akaenda kinyume na maagizo hayo na kumpanga Ngasa kwenye mechi ya fainali dhidi ya Yanga. Azam FC wakapoteza mechi hiyo kwa mabao 2-0. Uongozi wa Azam FC ukakerwa na kiburi cha Stuart Hall na kusitisha mkataba wake. Kitendo cha Ngasa kuibusu beji ya Yanga kilikuwa tusi kubwa kwa uongozi wa Azam FC ambao uliapa kwamba mchezaji huyo hatovaa tena jezi ya klabu yao. Yanga walikuwa na uhakika wa kumrudisha kundini mchezaji huyo, lakini walishangazwa na kitendo cha Azam FC kumpeleka mchezaji huyo kwa mkopo Simba Sports Club. Azam FC walisema walitoa kipaumbele kwa Yanga ambako mchezaji huyo alionyesha mapenzi yake, lakini Yanga wakasema Azam FC walitengeneza mazingira magumu kwao kumpata mchezaji huyo.
Yanga waliumizwa sana kwa kumkosa mchezaji wao kipenzi na kukoleza hasira zao kwa Azam FC.
Kwa nini watu wanatoka Yanga wanakwenda Azam? Ni mahitaji, unamhitaji mtu akatoe service katika maeneo ambayo unaona kwamba atafit. Kwa awe ni mchezaji awe ni staff mwingine kama mimi. Hiyo inatokea kwa sababu mtu anakuwa anahitajika aende akaongeze kitu ambacho huenda pale kilikuwa hakipo au kipo kinatakiwa kiwe cha namna tofauti. Kwa hiyo mimi kwangu mimi hainishangazi katika ulimwengu wa mpira, japokuwa watu wengine Tanzania wanachukua kama ni kitu kimoja cha ajabu sana. Nataka tu niwaambie watu kwamba yes, watu wana mapenzi na timu zao, watu wana ushabiki na timu zao, lakini napokuja kwenye professionalism, kwenye uweledi katika michezo, lazima unapopewa kazi na mtu fulani ukafanye kazi na mambo yote yaliyopita unaweka nyuma. Mimi sio mtu wa kwanza na siwezi kuwa mtu wa mwisho. Nakumbuka Frank Domayo aliondoka Yanga, mimi naingia, yeye ndo anaondoka, anakwenda Azam FC. Na amekuwa servant mzuri sana Azam FC mpaka sasa hivi yupo, ni miaka kadhaa, takriban miaka 7 amecheza pale. Nakumbuka pia aliondoka Ngasa, alirudi kipindi ambacho mimi nikiwa niko Yanga. Lakini pia alipokuwa yuko Azam FC alifanya kazi nzuri sana kama mchezaji. Aliondoka Azam FC, nani huyu mtoto Gadiel Michael Mbaga, sio? Amekwenda Yanga akafanya kazi nzuri sana, yuko Simba sasa hivi. Wameondoka wakina Kapombe na wakina Boko, you see what they are doing, Simba Sports Club. Sasa ninachotaka kusema tu, hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba unapokuwa wewe uko katika tasnia fulani, usisite kuondoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ili mradi watu wanaona umuhimu wako, wanahitaji service yako.
Mwaka 2013 kampuni mpya ya matangazo ya runinga Azam Media ilisaini mkataba na shirikisho la soka hapa nchini TFF kuonyesha ligi kuu Tanzania bara kupitia Azam TV. Mkataba huo wa miaka mitatu ulikuwa na thamani ya shilingi bilioni 6.5 wakati huo. Siku chache baada ya mkataba huo kusainiwa, Yanga waliibuka na kuupinga wakitoa sababu lukuki za kibiashara, lakini sababu kubwa ikiwa ni uadui wao na Azam FC ambao inamilikiwa na wale wale wanaomiliki TV hiyo. Mwenyekiti wa Yanga Yusuf Manji alikwenda mbali kwa kutumia neno uadui badala ya upinzani na kuonyesha ni namna gani Yanga wana hasira na Azam FC. Manji aliainisha mambo mengi sana ya kiuhasama kati ya Yanga na Azam na kusababisha uhasama baina ya timu hizi kuwa mkubwa zaidi.
Dar es Salaam Derby. Itakuwaje sasa?